Yes, imeshawahi kunikuta. Lakini pia kwenye U-mc nimeshawahi kushika mic alafu ikakata. Akishika mtu mwingine akisema halo halo inasikika. Lakini ikishika mimi mic inakata. Kwa hiyo ndio maana nasema kwenye hili mniombee, kwa sababu hivi vitu vita nimeshaiona hata kwenye kazi zangu za U-mc. Umeelewa? Lakini pia kwenye U-mc nahisi kuna mtu yani namuhisi kama watu wawili hivi Ma-MC wenzangu kama ndio wananitengeneza hivyo vitu, lakini siku moja nitakuja kuelezea. Nahisi. Yeah, kwa sababu haiwezekani unashika mic halo halo haiongei, lakini akija mtu mwingine yoyote akishika mic akisema halo inaongea.
Kwa hiyo kumbe Mamc mna hizi mambo za kurogana sana.
Sasa ndio maana nasema kwenye upande wa U-mc ameshanikuta hayo. Umeelewa? Mimi nishafika hatua naendesha gari. Sijui unanielewa, naelekea ukumbini. Nishafika ukumbini, nimeshuka kwenye ukumbi. Nashuka pale, nafika ndani nakuta DJ mwingine, nakuta vifaa vya muziki vingine. Sijui umenielewa? Yaani eti nimesahau ukumbi.
Yaani ulipotea.
Nimepotea ukumbi. Umeelewa? Napiga simu, naambia na kwenye nani nimeandika na tunawasiliana na jamaa. Bwana tuko huku na tunakusubiri. Na washa tunageuza tena gari, ikibidi sasa nigeuze gari nianze kutafuta njia ya vichochoro nifike pale ukumbini. Yaani unajikuta tu kuna vitu vinajikutokea, na unahisi kabisa kwamba kwenye hii game kuna fulani na fulani nahisi wananifuatilia. Na